Nimeshukuru sana. Ndio hii logbook yangu, ndio hii kifungu ya gari na hiyo kifungu ya electronics. Nimeshukuru sana daktari. Kweli mambo yako inafanya kazi.
Na mimi hakuna furaha yenye nasikianga kama kufanya kazi na umeona matokeo yake.
Mi tu labda mtafutie job, lakini huyo madhe mi story yake nimeacha.
Daktari, asante sana.
Pia baada ya kila kitu sasa nitadeal na yeye. Kwa sababu huwezi ingiza kwa watu wengine kwa moto. Kama sasa ningepunish huyu kijana, yeye mwenyewe atajua chenye kinaendelea.
Hello hello guys, manza, so unajua mambo imechemka hapa hivi na jamaa ameenda ameleta gari. Unajua alikuwa anasema huu kiburi nini na nini, but sasa Mama Maya alipewa command, alafu jamaa akaenda akaleta gari, so tumekuja hadi hapa hivi, so ndiye ameileta. Bro, unasikia aje sasa?
Niko fiti. Niko fiti tu.
So hii ndio gari ulikuwa umepewa eh?
Yeah, hii ndio gari nilikuwa nayo. So mimi nimeona nirudishe, sidai mambo mingi. Yeah.
Oh.
Nilikwambia tu urudishe, uache mambo mengi.
Rudisha. Sirudishi.
Daktari, asante. At least tumeona gari hapa. Mambo yako kweli imefanya kazi.
Imetendeka.
Yeah, so kijana alienda akachukua gari ametuletea mpaka hapa, na hata mwenyewe mpaka saa hii bado haelewi nini inaendelea, lakini uzuri mwenyewe amesema yeye ni kama ameona hataki mambo mingi, sawa sawa. So ni kijana ambaye hajielewi. Baada ya hapa nitajua vile nitasaidia. Na nilikuwa nimesema gari kuje na kifunguu za hiyo kifunguu ya hiyo duka.
Za duka. Huyu ndiye alisema ulikuwa umeandaa hizo kisi.
Ndizo hizi nimekuja nazo.
Ndizo hizi. Sasa daktari atakupa mwelekeo.
Sasa utaleta kifunguo. Mama Maya. Gari ndio hii. Kifunguo ya duka iko. Na Mama Ela sasa ataenda huko ataona hiyo duka. Atakuwa anapita, atakuwa akipita hapa anaona ni kama ni moto. Sawa sawa. Hakuna kitu ambacho kitatendeka. So baada ya hapo mama ako wapi? Mama Ela.
Mama Ela ako wapi?
Yes, habari ya wewe?
Nzuri daktari.
Unaweza kuna nini ya kusema sasa?
Mimi sina shida, si bado niko na pesa hizo zingine kwa akaunti yangu.
Sasa unajua hizo zenye uko nazo ni zenye huyu alikuwa anafanyia kazi, so hizo ni zenu, unaona?
Hiyo, mama nani, Mama Maya. Hiyo pesa yenye gari imeunda hiyo usiingilie hiyo. Wewe toshoka na si gari ndio ilikuwa ya maana, umepata. Logbook uko nayo?
Umepewa key ya gari ndio hiyo? Oh. Hii key ya gari. Hebu leta logbook. Oh, ndio hii. Oh.
Hebu nione.
Ndio hiyo. Sorry. Key yako shika. Hii ni ya gari na hii ni ya hii ingine ni ya Oh, hii ni ya duka ya electronics.
Hii ni ya duka.
Oh. Sawa.
Kila kitu iko sawa. Sasa kitu yenye imebaki hapa ni kwenda kubadilisha hii ku transfer gari. Hiyo ni kitu ambayo haitachukua hata wiki moja. Utanipigia simu ili kesi utaona challenge yoyote utanipigia simu, sawa sawa. Lakini nitafanya kazi mwenye hata kutafuta muende mfanye transfer. Hiyo sikuwa na wasiwasi. Atakuwa atakupigia simu mpaka unaboeka, lakini hiyo itakuwa ni kazi yangu. So logbook ndio hii.
Acha tuonyeshe mafans. Ndio hiyo logbook. Sawa. Sasa utaweka.
Daktari, nimeshukuru sana. Ndio hii logbook yangu, ndio hii kifungu ya gari na hiyo kifungu ya electronics. Nimeshukuru sana daktari. Kweli mambo yako inafanya kazi. Amejifanya kiburi sana. Jackson akaniibia, akanileta kwa huyu mama yake, huyu akanileta kwa huyu. Tumezunguka, lakini daktari, asante sana. Kweli imefanya kazi.
Sasa unajua mimi nikifanya kazi inafuatanga channel yote, hata kama imezunguka kwa watu 50 wote lazima watapatikana. Sasa huyu hatukuwa najua mbona amejitokeza juzi, huyu hata tulikuwa sijui mbona mwenyewe alikuja tu. Sasa hivyo ndo mambo hufanya. Na mimi hakuna furaha yenye nasikianga kama kufanya kazi na umeona matokeo yake, unaona. So mi natumai kila kitu iko sawa na tutaendelea kushirikiana. Sasa huyu nataka nimpe warning.
Mama Ela.
Mama Maya.
Mama Ela Mama Ela.
Mama Ela. Mama Ela. Hii uzee ni mbaya.
Uzee ni mbaya, unasahau majina. Tunaelewa?
Sasa Mama Ela, umesema hii kikifail unaenda kutafuta mwingine tena. Unataka kumaliza. Sasa mimi nataka nipeane warning. Akijaribu tu, hata kama sitakuwa, hata kama nitakuwa, mimi mwenyewe nitajua. Na mahali hata chini itatokea, mimi nitaka tu mnipigie simu na mtu asilalamike. Kama ataenda badilike sawa, kama atabadilika sasa hiyo hata mimi nitanawa mikono.
Sawa sawa. Hata hapo mimi nitanawa mikono kwa sababu nisipofanya hivi hata pia mimi Mungu ataniuliza nilikutuma duniani ulifanya nini? Sawa sawa. Hiyo tu ndio naweza sema kwa sai.
Sasa bro, tunataka tukupee chance uongee. Unajua inaweza kuwa kuna mambo unapitia na hutaki kusema. Hebu wewe ongea. Sasa umerudisha gari, so from there.
So from there mi nataka tu do tulikuwa tunafanyia job. Hiyo peke yake. Ndio, shukran kwa daktari juu mi hizi vitu sikuwa najua. Mi sidai mambo mob.
So nani anafaa kupea do? Ni Mama Ella?
Mama Ella anafaa nipatie do. Ndio tumefanyia kazi.
Gani?
Zile tulikuwa tuna save naye tukifanya job.
So kuna do ulikuwa umesave, mbona hukuwa unampea?
Si ilikuwa do yetu ya kutumia, sasa tunampea aje?
Na si hiyo ndio alikuwa anafanyia kazi akakuwa account mnatumia na yeye. Mbona unatumia yote?
Na yeye ndo anafanya kazi kwanza.
Na si mimi ndo nilimpea hiyo job.
Eh? Bro, sasa kwani wewe ulikuwa na benefit aje bro?
Unajua job ilikuwa yetu, yeye aliniambia tufungue account. So do yote tulikuwa tunaweka kwa hiyo account. So mimi ananipatia do kiasi kiasi. So mi kitu najua nilikuwa nafanya job na do iko na yeye. Juu ni yeye aliweka ni account.
But kuna kitu ulikuwa na miss. Ulikuwa rent ilikuwa inalipwa, kladi ulikuwa na buy, kitu yote unataka ulikuwa unapata.
Lakini sikuna do yetu hapo.
Ukitaka kwenda happy nilikuwa nakupatia do. So tena ni nini unataka?
Mbona utaki? Bro, hiyo account wewe unaweza access?
Zi ni yeye peke yake anaweza access.
So alikubeba ufala hapo.
Hata mimi ndo nimeanza kuona hivyo. Juu sahii sasa mimi sikuwa najua hizi mavitu zenye amefanya sasa.
Sasa
Hapo unajua alikuwa kutumie.
Sasa wewe reason ya kutompea do ni gani? Kama si amekuambia utoe do.
Ndio atoroke na pesa zangu sasa pia.
Hiyo do iko kwa account, si utoe kidogo juu alikuwa anafanya kazi umpe.
Ah, sasa na hii tumbo niko nayo na italelewa na nini? Huyu mtoto atakula mawe.
Nini?
Hii tumbo niko nayo mtoto atakula nini?
Na si bado ako hai, si baba mtoi ndo huyo ako hapa.
Sawa, kama ako hai akuje tuendelee safari, lakini ati kumpea do hiyo ni out.
Mbona unaongea ni kama amekufa?
Na unakubali muendelee na safari.
Mali tuliachia tuendelee tu hapo.
Unaweza endelea na safari na huyu mama venye ako hivyo.
Bro, uko ready kumdate ama?
Kama hataki sawa, kama anataka tuendelee na pesa, lakini pesa siwezi mpatia sasa hiyo sasa.
Sasa unajua hiyo ni mambo ya familia. Mimi chenye nilileta, mimi ni haki na nimemaliza.
Ni haki. Weka tu hiyo logbook kwa
Chenye nilileta, mimi nimemaliza. Sasa hiyo ingine yenyewe mtaenda muone. Kwa sababu kijana yangu ungekubali wa mwenyewe na roho moja wakati nilikwambia uende ulete gari. Kuna vitu zingine hapa hata ningekusaidia. Lakini sijasema sasa tumekuwa maadui. Ukikuwa na jambo utanitafuta tu. Tutarekebisha hapo na pale, sawa sawa. Lakini kwa saa hii kama kuna mahali mnadaiana, sasa hiyo ni yenu kwa sababu wakati mlikuwa mnaunda mkataba mimi sikuwa, si ndio? Alafu pia na mkataba yenyewe hata pia haieleweki kwa sababu huwezi sema huyu ni bibi yako. Hata mimi siwezi kubali hiyo. Hiyo ni kuleta mikosi kwa familia. Sasa hiyo hapo mimi si nimenawa mikono. Lakini mkikuwa na jambo lolote mimi niko available saa hii. Nimekuwa busy busy kidogo lakini kwa saa hii niko ninapatikana. Sawa sawa.
Sawa. So bro, utaendelea kukaa naye?
Zi, mi nadai tu do.
So sasa umtaki?
Sasa niko sawa, mi nataka tu do. Tuachane.
Na hii mimba yako nao uko sure ni yako?
Eh, ni yangu. Ni yangu.
Wewe ndio ulimpea?
Eh, ni yangu.
Sasa unasema uko sure umejuaje?
Kama alikuwa analala na brother yako na
Umejuaje ni yako?
Acha daktari
analala na wewe.
Kama nini na mimi unadhani hakuna wase wengine tofauti na
Tunajua like wewe huwezi mpatia mimba.
Hebu funguka akili.
Hawezi mpatia mimba.
Mama huwezi jua mambo yake kabisa.
Acha ufala wewe. Acha kuongea kaa fala wewe.
Si
Umesikia?
Wacha wewe ndio umeleta hizi maneno mingi kwanza hapa.
anajua yeye mwenyewe.
Acha daktari atuambie mimba ni ya nani. Mimi najua mimba ni ya huyu jamaa.
Basi yeye anajua, kwani mbona mnamwekea ati ajui? Si anajua. Kwani mtu
Sasa hapo kijana alimpea mimba bila kujua kwa sababu hata akili yake ilikuwa inafanya kazi.
Hata daktari amesema.
Mimba ni yake, lakini sasa kwa ama wataishi pamoja, sasa hapo mimi nimenawa mikono. Kwa sababu hata kwa kifamilia hiyo si vizuri. Huyu ni kama mama yake. Sawa sawa. Sasa hapo
Huyu ni kama mtoto wake.
Sasa za mtoto mkubwa hivi. Ela, kwani uko how old? Hata sikumbuki. Una miaka ngapi?
Mwata siku.
Na wewe ni
Sam, uko how old? Sijai kuuliza miaka.
So bro, unajua venye unaona mambo inaenda. Unaelewa, maybe kuna ile kitu yenye unaweza taka kufanyiwa. Ni gani?
Mi tu labda mtafutie job, lakini huyo madhe mi story yake nimeacha. Mtafutie job ingine, lakini huyo madhe story yake nimeacha.
So bro, huyu ni damu yako, brother yako?
Huyu ni brother yangu mdogo.
Eh.
Yeah.
Wewe sasa uko na job?
Sasa mimi nilikuja Nairobi kitambo, mi najua kusurvive.
Jibu swali Jackson.
Si niliwaambia hata hizi do zenyu, sasa niko na chochote yenyu.
Sawa bro. Sawa imeisha.
Mi ni janjeza. Hata u bro, si ati siwezi muokolea sahi, hatujakosana. Hizo vitu zimefanyika zimefanyika, lakini si unajua blood manze, hauwezi deny. So hata ikishindikana ndacheki tu vile ndamsort. Hatuwezi kosa way out.
So bro, nataka ukuwe na msimamo. Ama unaweza taka daktari akufanyie nini?
Mi tu job, lakini huo madhi hapana. Maybe huo mtoto sasa.
Amupewe hela basi.
So mtoto mtafanya aje naye?
Mtoto mi nimemwachia.
Eh?
Mtoto nimemwachia.
Ameniachia, ni afadhali ameniachia mtoto na pesa.
Umemwachia mtoto? Oh,
Lakini nataka tu do zangu.
Oh.
Hutaki hata
Cheki bro,
Mtoto unaacha pesa.
mtoto wako.
hata hizo do si lazima, 'cause I'm sure hata hazifiki mita. Si ndio? Hizo do si lazima.
Hizo do sio mingi hata najua. Hata zimefika hata 100K kweli bro.
Achana hizo story. We amua tu uanze life yako fiti.
Achana na yeye.
Hakuna kitu huwezi rebuild.
Huyu ni bokosi sana. Si mama mzuri kabisa.
Sawa, unajua so kuna watu wengine ukitaka kusaidia, kuna watu wako na mambo personal. Kama kijana anajua akili yake iko na mambo mingi anataka kuniambia lakini anaogopa. So kijana, kama ukizima kamera, kama kuna mambo utataka, nitakungoja tuongee before niende, sawa sawa.
Sawa bro.
Mimi nitakushika mkono.
Eh.
Hata kama ulinikosea heshima nikakutuma ukakataa, mimi sina shida. Mimi siekangi kinyongo kwa sababu tumekuja kusaidia, sio kuharibu. Na hata ukiona mimi napunish mtu, napunishingi mtu wakati nimeona nimefika pia mimi mwisho.
Oh.
Na hata wakati wewe ndio uniite, lazima na kwangu umejaribu kabisa.
Nakwanga nimejaribu kabisa, so last option ni wewe. Najua nakuita.
So mimi niko hapa kusaidia na niko hapa pia kutengeneza. So mimi sina shida mama Maya, ukikuwa na shida yote mimi niko namba uko nayo, wewe piga masaa yote, sawa sawa.
Daktari.
Hata ukiwa mbali anakufanyia kazi sawa?
Daktari, asante sana. Umenisaidia. Hii familia ilikuwa imenichosha, wamenitusi, ni nini wajanifanyia? Umenifanyia kila kitu. Lakini asante, nimekubali inafanyika ukiwa na wewe. Nimepata title deed yangu, ndio hiyo nimepata pesa, ndio hii gari, ndio hii duka electronics, ndio hiyo logbook. Asante sana daktari.
Haya.
Ukipata challenge yoyote wewe nipigie. So swali mtihani ya mwisho naachia mama Ella. Ukitaka maisha yabadilike, tafadhali hiyo njia umekuwa ukienda usiende hiyo njia. Na ukitaka kunijaribu pia, hata bila kutumia mtu yoyote mwenye tunajuana, we jaribu tu, nitajua na chenye itapatikana utanipigia simu. Na usikose kuonyesha watu pia in case
Lazima nikupigie. Lazima nikupigie.
in case ifanyikane, wewe usionyeshe, usikose kuonyesha watu, lakini mimi nimeachia hapo. Mimi sina shida na sina kinyongo na mtu.
Sawa. Sawa. Haya.
Nimeshukuru sana.
Haya. So hela unaweza amini daktari?
Daktari, asante sana. Lakini ungepunish mamangu. Juu huyu sijui kama ataendelea kuku. Huyu ataendelea tu kufanya hivyo huyu.
Sasa si daktari amesema atajua venye anafanya.
Mm?
So usijali, sawa?
Oh, sawa sawa.
Haya. So bro, kuna kitu unaweza wabonga?
Mi naweza sema niko fiti. Then nashukuru Doc kitu venye ametuhurumia na bro. I think angemfanyia kitu worse but ameona haina maana. Yeah, so everything imehappen poa. Sisi acha tu tuende tuanze family yetu. Tuendelee na life yetu kama kawa. Yeah, issue yangu na bro najua tuta make as brothers. Yeah, si lazima tuongee hapa but tuta take two time yetu huko tuongee tumalizane na tuendelee na life yetu.
Na hope hautarudia hizo tabia zako Jackson za kuhustle watu in Nairobi.
Yeah.
I hope so.
Sasa bro, unajua umelearn, si ndio?
Mi nililearn from day one, nilimeet daktari, mi niliamua kuchange.
Unafaa uache, si ndio? Eh.
So hata sahii naishi tu life yangu fiti. Najua ni ngumu kurestore but najua it's possible. Yeah, na believe.
Sawa, unajua pia daktari mtu anasimamia haki. So na mambo mingi ya pendo, unajua ametumwa na Mungu kutufanyia hii kazi nini, watu wenye wanadhulumu wengine. Sasa unajua wewe najua usijui unaweza ongea nini sasa? Ama ni kiburi.
Ngojeni tu, tungoje part 2.
Eh? Eh.
Inakuja reloading.
Ushatafuta wasichana?
Reloading.
Eh.
Kai, na unasema.
Sasa daktari, wewe utadili na yeye.
Mimi huyo niachie, na nilikuwa nimekwambia baada ya kila kitu sasa nitadeal na yeye.
Eh.
Kwa sababu huwezi ingiza kwa watu wengine kwa moto. Kama sasa ningepunish huyu kijana, yeye mwenyewe atajua chenye kinaendelea. Sasa hiyo ni wenyewe mtaona.
Sawa.
Ni kitaendeka, usikose kuonyesha watu kwa sababu
Lazima atawaonyesha. Sawa, so bro, I wish you all the best. Na daktari amesema kama umeogopa hapa hivi kusema shida unapitia, Utamfuata nyuma baadaye muongee naye ama utachukua namba yake. Sawa? Utachukua namba yake alafu mtaongea naye juu anaweza kusaidia hata ukiwa mbali nini, mnaweza ongea naye kwa simu bro.
Nitachukua namba yake.
Sawa?
Haya.
Yeah.
Msafiree, asante pia. Umenisaidia, hii kitu ilikuwa imenichosha kabisa. Nilikuwa nimechoka akili ndo huyu Maya. But at least umenisaidia hii process yote tumezunguka na at least nimepata vitu zangu.
Haya.
Asante pia.
Sawa. Poa. So bro, unajua huyu ni brother yako, sawa? So hata kama kuna makosa imehappen, mwende mkae chini msolve, so msikosane bro. Unajua pia yeye hakukuwa anajua kama huyu ni mtu wako, unaelewa?
Mi pia naelewa, najua ni nani alikuwa na deal naye 'cause huyu mother si hata mi nilikuwa napenda.
Unaelewa?
Naelewa venye kumehappen, so hatuwezi kosana.
Yeah.
Yeah, tutabonga tu fiti.
Sawa.
Hatuwezi kosana.
Poa.
Yeah.
Yeah, so daktari, kazi nzuri hiyo umefanya. Mama wewe amepata kila kitu yake. So bro, tafuta daktari nyuma muongee naye, poa.
Poa, asante.
Haya.
Haya.
So uta drive gari, unajua kudrive uende nayo? Unajua kudrive? Haya basi poa.
Asanteni.
Sawa. Haya.